Maisha yamekuwa ni kitendawili, sijui nani atakitegua. Ah, ah, eh. Familia zetu zinalala njaa, wadogo zetu wanadanganyika. Familia zetu zinalala njaa, wadogo zetu wanataabika. Tunahangaika mchana kutwa, hatujui lini tutapata.
Yeah. Ahoo, eh. Maisha ni safari ndefu, mwanadamu kapangiwa kupita pasipo mibaraka ya Mwenyezi. Safari inazidi kuwa ngumu, ona migogoro ya mapenzi, tazama uchumi unavyoyumba, hali inazidi kuwa ngumu, msaada wakosekana. Nani anisaidie? Nani anitoe kwenye kiza? Msaada wangu ni we, ninapopita kwenye shida.
Sijui itakuwaje, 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 sijui itakuwaje. Eh.
Oh, Salma, mambo vipi?
Hey, poa.
Za siku jamani.
Nzuri.
Upo?
Mi nipo.
Da, demu kinoma ndugu yangu.
Mi nipo.
Mpotelea wapi?
Mi nipo.
Wewe upo hapa hapa?
Kweli. Hapa hapa Mbeya.
Ah, hapana, unanidanganya.
Nimejaa tele. Niambie rafiki yangu.
Fresh inakuwa. Naona leo umekuja kutembelea ofisini.
Mimi
Karibu.
nashukuru.
Ndio.
Leo nimekuja kupiga picha.
Naam. Nikupiga picha.
Kesho na birthday yangu.
Wow, unafanyia wapi birthday?
Nyumbani na pia tutakuwa tuna party kidogo.
Oh, safi sana. Kwa hiyo tutamalizia nyumbani au tunaenda kutoka out jamani tukapiga hata mbili tu.
Tutaanzia nyumbani alafu tutamalizia out kidogo.
Mm. Ah, sawa sawa. Kwa hiyo tupate picha.
Ndio.
Picha ngapi?
Tano tu.
Tano. Kwa hiyo zitatosha.
Mm. Zitatosha.
Mm.
Zitatosha kabisa.
Ah, mimi nitakuongezea basi za kwangu ni hata ngapi.
Tunahangaika mchana kutwa, hatujui lini tutapata.
Yeah. Ahoo.
Wadogo, da natamani kuwa mwanamuziki mmoja hapa Mbeya mkali kino.
Naweza babake?
Mkali, naweza dogo. Ngoja nikupe verse. Hatujui itakuwaje, maisha natuzonga, maisha natubana, tuna mind kutoboa, bado tuko nyuma, mashati tunavutwa, kila mmoja anafanya kisichoeleweka. Sometimes dada mzuri unakuta najiuza, hajui itakuwaje, kwa sababu maisha magumu, maskani akirudi yeye ndo baba, yeye ndo mama, hajui itakuwaje.
Hatujui,
Sometimes wanapokosa, sometimes anapopata ndo zake furaha, hatujui itakuwaje, maisha yako wapi, hatujui itakuwaje, bado tunatafuta uko chimbo ile kilo safi, hatujui itakuwaje, hatujui itakuwaje.
hatujui, hatujui, hatujui.
Hatujui dogo, ila mdogo wangu bado mavesi yako mengi mengi mno.
Dogo, ngoja nikukazie na mimi. Je, mona tena kumekucha, natoka geto na mwaga vishungi na vyakucha, kichwa cha moto tauni nikazungushe kacha, sijui chai ya moto, kifungua kinywa ni sigara na picha ya chapati kwa masera sakara, aisee na kismati mfukoni majarara, nikijisachi na bati jako nipe sigara, master uspoti mguni na ndara, miezi kadhaa sina buti zipanchi mara, sio kama kuta biskuti wereta masiara, ujikute kapuni yako jana leo gwira na jalala, tukiwa kama wana mtunge kwa kutupa gwara, vulana sichana wanywaji navuta sigara, hala pisco jangara.
Hatujui itakuwaje, hatujui itakuwaje, hatujui itakuwaje, hatujui itakuwaje.
Babake nakaa hiyo. Ama Dogo umeua.
Kwa hiyo hapo dogo chimbo dogo ndo maisha alivyo mdogo wangu nini, tuvute chiga nini, kwa sababu wote tunaweza tufanye kitu, wewe usiogope. Bichimbo tutaishi yani, tutafurahi ile kiutawala.
Right, mimi nakubali.
Kwa santafio kula kitu dogo janja, usiogope la nini.
OG OG OG.
Dogo Janja anakuja ila sielewi anakuja na nani yani.
Oya, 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 vipi?
Janja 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 kama kawa.
Kama kawa.
Ugaigai.
Sho sho, oya, CBJ.
Chafu chafu. Oye, Janja.
Niaje?
Kama kawaida vipi? Safi lakini. Wewe Janja vipi mbona tunaleta magomashi dogo Janja? Nani tena ule kuja naye? Mbona tumsome afu tuna sura ngeni.
Afu mrembo kabisa.
Dogo anakuja na warembo hapo watu warembo. Kabisa mtoto wa kishua huyo ndio anakuja naye chimbo kama hivi. Vipi unatuchola ni ya chafu yako kweli.
Ila haya yangu
Sijui itakuwaje, sijui itakuwaje, sijui itakuwaje, sijui itakuwaje.
Nitashukuru.
Au unasemaje Salma?
Nitashukuru sana.
Karibu. Kwa hiyo tunaanza kupiga au una change?
Ah, change kwanza.
Una change?
Eh.
Da, sawa bwana. Karibu ingia kwenye chumba cha kubadilishia hapa. Tupate picha kali. Alafu nitajua cha kufanya.
Sawa. Oh, sijamsalimia kaka mzuri. Kaka mzuri, mambo?
Poa, vipi?
Safi.
Habari?
Safi tu.
Karibu.
Asante.
Karibu sana.
Asante.
Sawa bwana. Karibu ingia kwenye chumba cha kubadilishia hapa. Tupate picha kali.
Poa.
Hey bro, nakuja mara moja tu.
Oye. Ah, poa. Basi tukachange afu tukaanza kupiga picha hapa. Da, hapo vizuri. Mapozi tunakuja nayo kama yote kutosha.
Ya kutosha. Mm.
Da, fine.
Eh,
Okay.
yeah. Na. Maisha yamekuwa ni kitendawili, sijui nani atakitegua. Ah, ah, eh. Familia zetu zinalala njaa, wadogo zetu wanadanganyika. Familia zetu zinalala njaa, wadogo zetu wanataabika. Tunahangaika mchana kutwa, hatujui lini tutapata.
Unanikisi hata kameramani kwenye da, mtoto na mapozi ya. Umetoka nayo wapi ya?
Maisha ni safari ndefu, mwanadamu
Hmm? Da, never seen before. Mrembo kama wewe.
pasipo mibaraka ya Mwenyezi, safari inazidi kuwa ngumu.
Da,
Ona migogoro ya mapenzi, tazama uchumi unavyoyumba, hali inazidi kuwa ngumu, msaada wakosekana.
smart huku. Safi.
Nani anisaidie?
Fresh. Pozi nyingine?
Nani anitoe kwenye kiza?
Geukia hata hivi.
Msaada wangu ni wewe, ninapopita kwenye shida.
Ya. Da, unajua sana mapozi. Wow. Niangalie huku.
Sijui itakuwaje, sijui itakuwa,
Safi. Pozi nyingine? Au tubadilishe nguo?
Badilisha nguo.
Tu change maana tusije tuka tunapiga picha nyingi afu je tu change.
sijui itakuwaje. Eh, yeah.
Okay, Salma, unasogea hivi kidogo. Sogea mbele. Ya hapo. Unaibenua kidogo.
Maisha yamekuwa ni kitendawili, sijui nani atakitegua.
Shika hivi. So nilivyofanya. Ya, weka miguu hivi. Ya, safi.
Ah, ah, eh.
Smart. Wow.
Familia zetu zinalala njaa, wadogo zetu wanadanganyika.
Tabasamu. Safi. Okay, pose nyingine.
Familia zetu zinalala njaa, wadogo zetu wanataabika.
Geukia mbele. Fanya hivi. So nilivyokaa. No.
Tunahangaika mchana kutwa, hatujui lini tutapata.
Weka mkono hivi. Hivi. No. Nyanyua huo weka hivi.
Yeah.
Kama hivi.
Ahu. Maisha ni safari ndefu, mwanadamu kapangiwa
Yeah. Unaachia hata hivi. Alafu usigamie ukutani.
pasipo mibaraka ya Mwenyezi, safari inazidi kuwa ngumu.
Sogea mbele. Ya, tabasamu.
Ona migogoro ya mapenzi, tazama uchumi unavyoyumba, hali inazidi kuwa ngumu, msaada wakosekana.
Da, mtoto mzuri wewe. Pose. Safi. Ya, hapo nitapata. Ah, una pose nyingine?
Nani anisaidie?
Okay, weka tu.
Nani anitoe kwenye kiza? Msaada wangu ni wewe, ninapopita kwenye shida.
Wow. Hebu njoo uone mapozi nilivyoweka.
Sijui itakuwa, sijui itakuwaje, sijui itakuwa, sijui itakuwaje, sijui itakuwaje, sijui itakuwaje, sijui itakuwaje,
Okay, hapa kuna picha hii hapa. Kuna hii. Kuna hii hapa. Da, hii picha kali kinoma. Yaani ukiposti huko mtandaoni huko, da, unatabasamu. Simu yako inaitwa.
Kwa Lei kupiga picha.
Nafanya nini?
Napiga picha.
Picha za nini bwana? Njoo bwana.
Lei, samani.
Vipi tena? Yeah.
Tutaongea vizuri, picha utanitumia WhatsApp.
Mbona ghafla hivi? Da, lakini kuna kitu nataka tuongee.
Tutaongea.
Da, haina noma bwana.
Maisha ni safari ndefu, mwanadamu kapangiwa kupita, pasipo mibaraka ya Mwenyezi, safari inazidi kuwa ngumu.
Shit. Huyu mtoto kila siku yani nataka ingie line yani anakimbia. Shatokea.
Tunahangaika mchana kutwa, hatujui lini tutapata.
Yeah. Ahoo, eh. Maisha ni safari ndefu, mwanadamu kapangiwa kupita, pasipo mibaraka ya Mwenyezi, safari inazidi kuwa ngumu. Ona migogoro ya mapenzi, tazama uchumi unavyoyumba, hali inazidi kuwa ngumu, msaada wakosekana, nani anisaidie? Hivi Natalia, kwa nini umeniita hapa?
Samahani kwanza bosi kwa kuita sehemu kama hii. Alafu pia nashukuru kwa kunisikiliza, maana nilikuwa nahitaji kwanza nikusaidie kwa matatizo uliokuwa nayo, maana kuna vitu nimegundua kutokana na kesi yako. So kama utakuwa tayari naweza nikakusaidia,
Vitu gani ulivyogundua hivyo?
maana najua sio kwamba wewe ni muuaji.
Sijui itakuwaje, sijui itakuwaje, sijui itakuwaje, sijui itakuwaje.
Ua, mbona hivi wewe janja vipi, mbona kuja na warembo hapo hatuelewelewi?
Damu yangu hii.
Chimbo hapo kuja kifofo tangia kule na wachungulia nisiwasomi.
Damu yangu hii, chafu yangu hii, chafu yangu mwanangu.
Damu yako vipi?
Si unajua?
Kweli chafu yako sio kama nataka kuharibu chimbo yani maana.
Hamna na acha hizo ni hii chafu yangu hii.
Si unajua hapa ndo ugali. Alive dogo na kuchana sometimes waga unatoa taarifa.
Mimi naelewa, nishaiharibu, nishaiharibu.
Sema nakukubali dogo janja babangu wa ugali.
Sijaiharibu, sijaiharibu nini?
He, tunafanyaje? Sasa ya mwanangu usiogope nani?
Sasa sikia damu yangu.
Eh, nifanye. Rahisi rahisi. Mizigo kweli dogo. Ai dogo na bitu unatoa zana. Kweli dogo kwa kazini.
Mali zote hizo.
Kweli kweli nasema sasa dogo, mbona zingine mali zingine zidogo da.
Yote ni mali.
Dogo anza kuleta dogoli za kidwanzi.
Onekana ni hapa.
Sema ndogo janja sema sasa dogo. Vipi dogo sio za pira hizi dogo?
Sangu hapa.
Ah, sio za pila hizo nini hapo mambo hakika mwanangu, mambo hakika.
Maana umekuja na mtoto, umekuja na yule mtoto si mioyo imefyatuka. Unasema nini?
Mpelesi, mpelesi, mpelesi.
Anakula chiga.
Asimka.
Mtembezee chiga kabisa. Kula kwanza cha ukucha kama mbishi tu.
Wamaliza nao babu.
Kula cha ukucha vipi kwa mtoto wa mama mrembo. Kula lesi.
Kula lesi, kula lesi, acha kinyongo. Usikae kinyongo, usikae.
Sina kuja na watoto wa mama chimbo wako na umvutishi nini? Dogo kweli leo umekuja na mali dogo janja. Yaani leo umekuja
Tulia.
na mali. Ni anakoa.
Tulia.
Piga lesi, piga lesi, mpe piga lesi.
Kipo mpaka.
Sio watoto wa mama. Kweli leo dogo umekuja na mizigo. Kuja na mizigo kwetu tunafanyaje mdogo wangu? Safi mdogo wetu. Ila salama lakini hizi mali. Au vya mgaigai nini?
Ngoja kwanza niongee na chafu.
Chat naye basi nikuta mimi hapa. Chimbo simona. Dogo janja kama kabisa. Sema na meta ugali. Kama nilivyokuambia dogo tutatoka.
Paka na
Ah, wewe hizo mimi siwezi kuvuta simu. Unanivutisha sigara. Sigara mimi sijaivuta.
Sasa nimekuelekeza ukija chimbo lazima ufanye ufuate sheria.
Sasa hata kama nifuate sheria ndio unaanza kunifanyia hivyo, unaona sasa naanza kukohoa.
Lazima ufuate sheria. Utakofanya.
Ah, hata kama ni chimbo. Chimbo unaniletaje sasa sehemu kama hizi?
Wewe unakuta wanangu usimuona anavyoleta hizi.
Ah, sasa sikia, unasema naongea taratibu, unaongea kwa sauti nini sasa?
Na mimi ndo nakuelekeza.
Ah, sawa, nimeshasikia. Mimi sigara sijaivuta, usije ukanivuta tena sigara tena, sawa.
hiyo ipo tu hewani.
Ina maana kubwa tu ndugu zako wamekucheki ni kubwa tu tuishi sana mwanangu, ina maana hapa sasa.
Kile.
Ngoja tuzuge dogo tujue tutafanya naye hivi. Tunafanya vipi?
Kaka mimi naishi nako hapa.
Kama yeye na mlondi, kama na mlondi mimi nitammaliza, afu nitajua tunafanya vipi. Ndio maisha ya chimbo.
Aiyo.
Unajua tunafurahi yani ndio hivi.
Kweli afu hapa penye sieleweki kuna makini kwa majeraha tu.
Vumilia chimbo mdogo. Mimi nimekubali kwa sababu artist. Najua artist kwa nimekubali tutaishi.
Sasa vile lazima uvute. Si umeona vile kuja tumeingia anaanza kukuletea zile.
Ah, basi twende tutaongeaga nyumbani, twende. Tutaongeaga nyumbani. Ah, tutaongea tukiwa huko.
Unazingua. Unazingua.
Ah, tutaongea tukiwa huko bwana.
Simko.
Sasa sikia chafu yangu.
Da.
Kwa kwanza sisi tujichimbe chini hapo.
Kwa namna kutakaa mzee wangu.
Mimi narudi.
Basi kama vipi unaenda kibundo nakuta kuongelea kidogo.
Kuna damu yangu hapa nini haribika.
Poa ama no mera sasa siku nyingine wago nasema dogo.
Poa mdogo wangu.
Siku nyingine wago nasema vipi na nyama nyingi anakuwa. Sisi sipendi kuishi na watu.
Vifoni navyo unashindwa kuruka hata hewani ndugu yangu.
Basi dogo poa. Basi dogo safi tutajua tunafanya vipi.
Wewe mimi tutajua.
Tutajua tunafanya vipi. Hapo dogo utawala dogo si unajua?
Mmalize.
Usiogope tutamaliza dogo janja.
Miaka mia, miaka mia babu.
Safi. Dogo wetu dogo ubani na maana hapa tinta. Hizi hela mwanangu simuona.
Nikwambia maisha ya chimbo safi. Maisha ya chimbo ndio hivi tunaishi hivi au ndio hivyo? Kwa tutajua tunafanya nini? Washa kitu, kula kitu, kula kitu usiogope. Fanya tena. Basi.
Sijui itakuwaje, sijui itakuwaje, sijui itakuwaje, sijui itakuwaje.
Nimefuatilia kuhusu kesi yako, hausiki na chochote, bali naomba nipe muda tutajua tutafanya nini kuhusu kesi yako. Naendelea na uchunguzi, kama utakuwa tayari niruhusu.
Najua Natalia, napitia nyakati ngumu sana kwa hii kesi, kwa sababu nimekuwa ni mtu ambaye sina raha, maisha yangu ya kujificha ficha ni muda wote.
Naelewa bosi.
Endapo kama kweli kwa hili unaweza ukanisaidia, nitashukuru sana, na nakupromise kwa hili nina kitu kwa ajili yako ambacho itakuwa kama shukrani.
Usiwaze bosi wangu,
Nashukuru sana.
hamna shida.
Poa.
Maisha yamekuwa ni kitendawili, sijui nani atakitegua. Familia zetu zinalala njaa, wadogo zetu wanadanganyika. Familia zetu zinalala njaa, wadogo zetu wanataabika. Tunahangaika mchana kutwa, hatujui lini tutapata.